Sasa nini tutegemee, kwa sababu tarehe 5 ndo tarehe ambayo wale wabunge ambao tulikuwa tunazungumzia au shauri lenu ile ambayo mlikuwa mmelileta hapa mahakamani wanaapishwa kwa ujumla. Nini tutegemee kutoka kwenu?
Hayo ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu au wetu kama chama cha wananchi CUF, lakini ni swala ambalo mahakama vile vile inatambua umuhimu na udharura wa swala hili, na ndio maana nafikiri limepangwa Jumatano, na kwa kuwa Jumatano ni tarehe 30 mpaka tarehe 5 bado kuna siku hapa ambazo mahakama nafikiri itazingatia na kuweza kupanga tarehe ya kuweza kutoa maamuzi juu ya hatima ya wabunge wetu ambao wameondolewa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Kuna issue pia tena ya kuhusiana na akaunti zenu zile ambazo zilikuwa zimefungwa, na nishawahi pia kukuuliza kuhusiana na zile akaunti. Juzi tumemsikia Magdalena Sakaya akitangaza zile akaunti zimefunguliwa tena na kuna baadhi ya malipo ambayo tayari yameshaanza pia kuingia kule.
Ni kweli akaunti zilifungwa na bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF mwezi Januari mwaka huu baada ya kiasi cha shilingi milioni 369 kuchukuliwa na msajili wa vyama vya siasa akishirikiana na Lipumba.
Okay.
Kwa hiyo bodi ya wadhamini ilichukua hatua za kuweza kuzifunga akaunti zote.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kupatikana kwa usajili wa bodi hiyo ya Rita, kwa hiyo nafikiri wameandika barua na kuzipeleka katika mabenki na kuziomba benki ziweze kufungua zile akaunti.
Okay.
Kwa hiyo mabenki yamefungua akaunti zile ambazo awali zilikuwa zimefungwa na hakuna pesa yote ambayo imeingia mpya mpaka sasa, isipokuwa ni fedha zile ambazo zilizokuwa zimetolewa mwezi Januari na kuingizwa katika akaunti mbalimbali za wilaya, ndizo ambazo nafikiri jana juzi ile wameeleza pale Magdalena Sakaya kwamba makatibu na viongozi wa wilaya waende katika akaunti zao waweze kuchukua fedha hizo, lakini hakuna fedha mpya ambazo zimeingizwa. Na kama chama tushachukua hatua tayari. Katibu mkuu ameshaandikia mamlaka mbalimbali za mabenki kuweza kuwaeleza kwamba mashauri bado yako mahakamani na court injunction, amri ya mahakama ya kuzuia utoaji wa ruzuku kutoka serikalini kwenda kwenye akaunti ya Lipumba au ya mtu mwingine yoyote bado iko pale pale na haijaondolewa, na shauri hilo la linalohusiana na mambo ya ruzuku litasikilizwa, I mean litafanywa maamuzi, wanaita necessary order, itatolewa kesho kutwa Jumatano mbele ya Jaji Ndyasobera.
Okay, lakini Maharagande, hii hauoni kwamba ni moja ya hatua ambazo zinawafanya kwamba nyinyi mkose pia nafasi, kwa sababu tayari pesa zimeshatoka na wenzenu tayari wanafanya kazi kwa ujumla,
Hakuna pesa ambazo zimetoka, ndio kama ninavyokuambia.
zile ambazo zilishaingia kwenye zile akaunti?
Zile sio zilishatoka tu, walishatumia hizo zilizokuwa kwenye akaunti ni kiasi kidogo sana, haizidi hata milioni 30, lakini zaidi ya milioni 340 wamezitumia katika njia ambazo zisizokuwa za sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo halitushtui wala haliongezi thamani yeyote ya utendaji au wa mapambano haya tunayoendelea nayo ya kisiasa baina yetu sisi na Lipumba na watu wake.
Kuna ukweli gani ambao unaendelea sasa hivi? Inasemekana kwamba nyinyi ambao mko upande wa Profesa nani, I mean Maalim Seif Sharif Hamad, mnafanya mkakato wa kuhamia Chadema, yaani kutoa wafuasi wenu, kwa sababu tayari inaonekana kwamba mna dalili kubwa za kushindwa. Kwa hiyo mmeamua kuwatoa wafuasi wenu na kuwapeleka Chadema.
Hakuna kushindwa na wala hakuna mpango huo. Chadema ni washirika wetu katika muungano au umoja wa katiba ya wananchi UKAWA, na wataendelea na watabakia kwa hivyo. CUF ni chama imara, CUF ni chama kikubwa ambacho kina base sawa katika nchi hii. CUF iko Pemba, CUF iko Unguja, CUF iko Tanzania bara. Wakati huo CCM haiko Pemba, iko Unguja na Tanzania bara, na vyama vingine vyote vingine viko Tanzania bara, haviko Unguja wala Pemba katika visiwa hivi.
Okay.
Kwa hiyo CUF ni chama ambacho kinajisimamia, hakiwezi kushawishika labda kusema kwamba kikajiuze au kikajiunge kuhamia Chadema. Hakuna kuhamia Chadema kwa sababu sisi tuna imani kabisa hakuna kesi hata moja ambayo iko mahakamani ishafanywa maamuzi, na tuna imani kabisa mahakama itatenda haki na tutapata ushindi katika kesi ambazo ziko mahakamani.
Sasa endapo, kwa sababu mnalalamika mara nyingi sana kwamba Lipumba anabebwa sana na serikali kwa ujumla.
Ndio
Sasa endapo serikali itatangaza au I mean kwamba mahakama itatangaza kwamba Profesa Lipumba wao ndio yani ni watu ambao wako halali zaidi kushinda nyinyi, mkakati wenu ni upi?
Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la Chama cha Wananchi CUF litakaa na kufanya maamuzi.
Okay. Kwa hiyo tutegemee nini?
Mtegemee maamuzi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kama itatokezea hivyo ilivyotokezea. Kwa sababu Baraza Kuu lipo na kamati ya utendaji wa taifa ipo, wakurugenzi wapo, watendaji wengine wa chama wapo.
Okay, sure.
Kwa hiyo itakaa kikao na katika kikao hicho itajadiliwa hiyo maamuzi ya mahakama na baadaye tutaona nini ambacho tutaweza kufanya. Lakini hiko hatutarajii.
Tutarajii kabisa kabisa 100%. Hakuna uhalali wa Profesa Lipumba na wenzake kufanya hiki ambacho wanachokifanya. Hakuna uhalali wa kikatiba wala wa kimantiki ya kawaida kabisa.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.